Picha Chemtai. Tukisonga mbele ni kwamba mamia wafanyabiashara katika soko la Garissa mjini Garissa wanahesabu hasara kufuatia moto wa asubuhi ulioteketeza vibanda kadhaa kwenye soko hilo. Taarifa kamili ni katika mseto wetu wa taarifa za kaunti. Tazama.
Wafanyabiashara hao kwa usaidizi wa wazima moto na wenyeji walishirikiana kuuzima moto huo. Hata hivyo, majengo kadhaa yalikuwa tayari yameteketea wakati walipowasili eneo hilo. Waliojeruhiwa walikimbizwa hospitali ya rufaa ya kaunti ya Garissa, huku chanzo cha moto huo kikiwa hakijabainika.
Watu ya county government walijaribu, lakini kwa sababu ya hii msimu ambao inakuwa na upepo nyingi, they could not contain.
By tomorrow evening, serikali ya Kenya kupitia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ahakikishe ya kwamba kitu ya kwanza, wale ambao walikuwa wanapata riziki yao kutokana na hii soko wamepatiwa chakula ya kutosha, wamepatiwa bidhaa tofauti tofauti.
Kwingineko katika eneo la South Nyanza, wanasiasa wanawake wameungana kukabiliana na ongezeko la visa vya dhuluma za kijinsia na changamoto husika katika eneo hilo. Kaunti za Homa Bay na Migori zimesalia kuwa miongoni ya viwango na
We must speak about the issue of femicide as leaders. We must say, look at the foundational issues that are resulting in femicide and deal with them.
Baraza la maimamu na wahubiri wa Kenya limetoa wito wa kuhamasishwa kwa waziri wa usalama wa taifa Kipchumba Murkomen hadi wizara nyingine kufuatia matamshi tata aliyotoa wakati wa ziara katika kituo cha polisi cha Kikuyu kilichoteketezwa siku ya maandamano ya tarehe 25 mwezi Juni mwaka huu.
Watafanya maandamano, wafanye amani. Lazima maandamano iwe amani. Ama hii maandamano aina hii haifai Kenya wala haikubaliki kabisa.
Na kampuni ya usafiri ambayo huwasafirisha mahujaji kwenda Umra nchini Saudi Arabia imekanusha tuhuma zilizotolewa na baadhi ya wateja kuwa kampuni hiyo inawahadaa wateja wake. Mkurugenzi wa kampuni hiyo Ustadh Omar Athman, wakati huo huo, alisema kuwa baadhi ya wateja waliositisha safari zao watapata fidia.
Nasema kitu cha kwanza kwamba kampuni yangu nimejisajili kikamilifu na kazi yangu nimeisajili kupitia kwenye sheria ambazo kwamba Kenya au serikali yetu imetaka.
Hatimaye katika kaunti ya Mombasa, katibu mtendaji wa shirika la IGAD Dr. Workneh Gebeyehu ametoa wito kwa vijana kujifahamu, kuwa na fikra pevu na kuwa na ushirikiano kama vigezo stahiki vya uongozi mwafaka.
The only way to be strong, competitive, economically, diplomatically in this very complex world is our unity, especially unity of purpose and unity of mind, unity of the intellectuals and the young leaders like you.
Aaron Marie Kurunzi,